Vuta ni kuvute ya kifo cha Samuel Kirao Charo kilichotokea mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka huu hatimaye imefika kikomo baada ya Mahakama Kuu mjini Mombasa kutoa uamuzi wa kufukuliwa kwa mwili wa kijana huyo uliozikwa kwa itikadi za dini ya Kiislamu, ambapo familia ilipinga vikali hatua hiyo na kudai kuwa hakuwahi kujiunga na dini ya Kiislamu. Mzee Charo ambaye ni babake Samuel asimulia safari ya mtoto wake hadi alipopatwa na umauti na jinsi dini ya Kiislamu ilivyoingilia hadi kuuzika mwili wa Samuel bila wazazi hao kufika wala kuona mwili wa kijana wao.
Kwa majina naitwa Steven Charo Kazungu na marehemu ni mtoto wangu anaitwa Samuel Kirao Charo. Samuel alizaliwa mzima kabisa, akasoma kuanzia standard 1 mpaka standard 8, akaenda secondary form 1 up to form 4. Hakuwa na matatizo, lakini hapa mwisho mwisho akaanza kuwa na matatizo ya kiakili. Basi kama tukaenda kupeleka kwa waombezi huku na huku mpaka mwisho kumpeleka Patrice. Akaenda kaa huko kama wiki 3 wiki 4, akawa hajambo kidogo, akatolewa. Alipokuja huku yakaanza tena shone. Sasa yeye mwenyewe akasema si heri niende msikitini nikaombewe, si akasilimu, hapana, akaombewe. Sasa akawa kanisani waenda, msikitini waenda, hata mwisho kabisa akina msikiti huo sio wa Mariam huo, ndio akaenda kutana huu mzee akampiga kisu akamuua. Sasa familia ya Kiislamu nao wakachukua jukumu ya kumpiga wakamuua nao, ambapo ilikuwa ile sawa, ilikuwa ni wamshike wende naye polisi, sheria ichukue mkondo wake. Na hawakufanya hivyo, walikata shauri wa kumuua. Tukasema hiyo pia ni sawa. Tukampeleka akaenda mochari, akaenda mochari Makadara. Sisi tukafanya mipango, tukamchukua tukampeleka Kilifi. Tukakaa wiki nzima tupanga mazishi, tukachimba kaburi, tukafanya mipango yote ya mazishi mpaka tukakamilisha. Siku ile Ijumaa kwa mka Jumamosi kwa mzike, ndio hao wakaja tupatia koti oda ya kadhi. Kufika kule wakatusomea yale masomo hivi mpaka walipomaliza, tukawajibu wakakataa. Wakasema lugha zao tukubali tukubali. Hao wakatoka. Tukaenda mochari kule. Tukamwona yule mochari attendant. Tukasema naye mpaka mwisho akasema yule mwenye burial certificate ndiye atakayetoa mwili. Basi tukaachia hapo sisi. Tukaja nyumbani.
Mbali na majonzi alionayo mzee Charo, hii leo amezidi kuonyesha furaha ya uamuzi uliotolewa mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 7 kuwa Samuel Kirao Charo alikuwa na haki ya kuzikwa na familia yake wala sio kuzikwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu na kupewa fursa ya kufukua mwili huo na kuuzika kwa jinsi familia inavyotaka.
Kuja nyumbani kama saa 4:30 hivi, saa 5, tusikia fujo. Samuel amechukuliwa, Samuel anazikwa. Samuel amechukuliwa, Samuel anazikwa. Tukasema sisi tutulie hapa hapa, tusitoke. Tukakaa kama nusu saa, wakatuma mtu huyu. Nije niitwe nikaangalie mwili wa mtoto wangu mara ya mwisho. Nikasema mimi sitakuja huko. Maana mpango huo mimi sijui. Kwa hivyo kuja huko sitakuja. Ushaona? Hawa wakamzika hivyo hivyo. Ndio tuka file court sasa. Kwa High Court. Basi tumepigana mpaka mwisho. Court ilikuwa ina wakili wetu ambaye yuko Mtwapa na hawa wakawa na mawakili wao. Nafikiri walikuwa ni wawili. Basi koti ikaendelea hivyo mpaka mwisho, ikabidi hukumu itolewe. Tukapewa miezi 3. Tukaambiwa mwezi wa 7 tarehe 11 hukumu itatolewa. Ilipofika hiyo date tukaenda kwa wakili wetu. Ndio yule jaji kule akasoma hiyo hukumu. Akasema Samuel, kulingana na ambavyo walivyoona na ushahidi waliopata, Samuel hakuwa Muislamu, alikuwa Mkristo. Ndio maana yuitwa Samuel Kirao Charo kabisa. Kwa hivyo itabidi akafukuliwe azikwe kulingana na mila ya Kikristo.
Kifo cha kijana huyo kiliwaathiri wanafamilia hao kisaikolojia, kwani kijana huyo alikuwa ni kijana mwenye nguvu na mwenye maisha yenye malengo ya kujiendeleza.
Mimi nilijizuia, lakini mamake kila baada ya kufikia mtoto wake yualia. Kila akitaja jina la Samuel yualia. Hata mimi pia nilikuwa kujizuia mpaka sasa hapa najizuia. Lakini ile hali iliniathiri sana. Unajua huyu kijana kwa namna yote, lakini alikuwa anaonyesha ni kijana wa nguvu, kijana wa matumaini. Alikuwa na very good bright future.
Shone, lakini kile kitendo ambacho kilitukia kilikuwa kitendo kibaya sana.
Mamaye Samueli asimulia jinsi alivyoagana na mtoto wake kabla ya kupatwa na umauti huo.
Siku hiyo alipoingia kama saa 5 na samaki wake wawili, akaniambia, mama, chukua samaki halafu mimi nitarudi na wengine. Nikamwambia ni sawa. Unaona? Sasa alipotoka katika ule mwadhini wa saa 7, ndo akaja huo msikiti wa huko ambaye alimuua huyu mzee. Unaona? Sasa niliposikia kwamba Samuel ameua na yeye amepigwa, huyu kijana kusema kweli alikufa kifo cha kudhalilika sana. Kufa ni kufa. Na nikifuatilia ndani sana, kwa sababu nataka nikwambie hivi, yeye alipokuwa hiyo, yani mambo ashakuwa, kukaja hizi gari za kumchukua nyingine ya mochari, yule mzee yeye akapelekwa na gari nyingine, sijui zinaitwa, nimesahau kwa jina. Sasa akapelekwa akaenda peke yake. Sasa huyu mzee siku ya pili yake akamwangalie kana kwamba pengine amekuwa jela ama yuko hospitalini. Alipofika hapo akaambiwa yule kijana wako amekufa. Unajua hii kesi nikifuatilia mimi vile ambavyo ninaona, Mungu mwenyewe ndo anajua. Mimi naachia Mungu. Lakini sijui mwanangu alikufa kweli, kama alikwenda fanya nini pale ndani siwezi elewa. Unaona, lakini mimi naachia Mungu kwa sababu si wanasema mtu akiwa nauliwe ni sawa. Lakini kitendo kilichofanyika mwanangu sahi mimi ninasikia mzigo, ni neema ya Mungu kunibeba, lakini huwa nasikia uchungu. Yani nikifikiria hivi huwa kinanisikitisha. Huyu mvulana alikufa kifo cha kudhalilisha kabisa.
Namshukuru Mungu kwa vile tumempata wenyewe, lakini huyu mtoto alikufa vibaya sana, na tunampigania vya kutosha, lakini tukawa twadharolika sana, maana huyo aonekana kama hana maana, na tumtwae atatufanyaje? Sisi twasikiza tu, ama kweli Mungu hutenda.
Kalume Charo ambaye ni kakaye marehemu aeleza jinsi alivyosikitishwa kwa jinsi mwili wa kakaye ulivyotolewa kwenye makavani hadi kuzikwa na watu wengine, huku familia ikiwa imejipanga kustiri mwili huo.
Walienda kuiba ule mwili kwa sababu hakuna sheria ambayo inasema mtu anaweza kuzikwa zaidi ya saa 2 usiku. Walimtoa saa 4 usiku kule mochari kwa sababu ya court order. Na mimi mwenyewe niko na burial permit. Mimi ndio nilimweka pale Samuel. Unaona? Sasa hatujui kama ni ushawishi gani uliotumika pale, kama ni hongo ama ni nio, hatujui ni nini. Tukasikia tayari Samueli amezikwa. Jumatatu yake kufika pale kwa ile kadhi ya kwamba ilikuwa hataje koti ataka kuendelea. Hata lawyer wetu hajajitayarisha kujibizana nao. Ushaona, judge aka rule out. Tuka file appeal kwake yeye, lakini aka ignore ile application, ikawa ignored. Wale wakatoa mwili wakajazikana usiku. Sisi tuka file kesi kama familia. Zaidi naweza kusema tunamshukuru dada yetu Aisha Jumwa. Angekuwa sio yeye leo hii hatungefika mahali hapa. Yule kwa sababu si kwamba anasaidia, yule ni kakake. Huyu ni shangazi yangu aliongea hapa, ni atoaje, ni shangazi yangu ambayo mimi na huyo Aisha Jumwa na familia sote ni cousins. Angekuwa si yule mama kutusimamia kama za family, kusema kweli ingekuwa haki tulikosa. Manake zile threat ambazo tulizipata, hata majirani, mtu anakuja pale nyumbani, mkishindwa nyumba moja itabidi ivunjwe pajengwe msikiti. Nyinyi mna kitu gani? Hamna lolote. Ushaona watu wamejihami huko kuna nini, lakini tunashukuru ule Mungu na yule dada yetu hakuna hata siku moja alitubwaga, alikuwa ana cooperate sana.
Nikiripotia Chenda FM, jina langu ni Tido Spencer.